Na taarifa nyingine ni kwamba serikali kupitia Bodi ya Usimamizi wa Hazina ya Uwezo imetoa jumla ya shilingi bilioni 8.13 kwa lengo la kuwawezesha makundi mbalimbali yaliyo hatarini. Bodi hiyo sasa inalenga kuimarisha mifumo muhimu ya sera itakayoboresha utekelezaji wa majukumu ya mfuko, kuimarisha sera muhimu zitakazoongoza dhamira ya mfuko ya kuwawezesha vijana, wanawake na watu wanaoishi na ulemavu.
Makundi mbalimbali yatanufaika na mikopo inayotolewa na Bodi ya Usimamizi ya Uwezo ikishirikiana na serikali katika kuwezesha na kuboresha huduma za kutambulisha zaidi mfuko huo miongoni mwa makundi lengwa. Mwenyekiti wa Bodi ya Uwezo, Bi Njuguna, alieleza kuwa mfuko wa Uwezo umeendelea kuboresha bidhaa zake kupitia mkopo mpya wa Wezesha Majuu unaolenga kusaidia makundi ya vijana, wanawake na watu wanaoishi na ulemavu ambao wamepata ajira nje ya nchi lakini wanakabiliwa na changamoto za kifedha.
And the reason why we are here today is to just have a strategic retreat for the board and the secretariat team. Our intention today is to reflect, to re-strategize. Had a new program in Uwezo Fund, which is Wezesha Majuu. So far in Wezesha Majuu program, we've been able to disburse 31 million to 221 individuals who have taken up this fund to be able to go abroad for more labor employment opportunities. And we are calling forth for people who are looking to start up a business. The people in groups, we give loans, our loans are group loans. We are calling forth people to come up and uptake these loans because they are available.
Hata hivyo, Bi Njuguna alifichua kuwa mfuko wa Uwezo ni mfuko unaozunguka, marejesho ya mikopo ni muhimu. Alisema kuwa kati ya shilingi bilioni 8.13 zilizotolewa tangu mwaka 2014 ni shilingi bilioni 2.3 pekee zilizorejeshwa, hali inayoonyesha hitaji la kuimarisha juhudi za kurejesha mikopo.
Uwezo Fund is a government initiative which disburses loans to the marginalized groups, which are the women, youths, and people with disability. And we have been in operation since 2014. So far, Uwezo Fund, we have disbursed 8.13 billion since inception. And we have received very, very good absorption of this fund. So far, what has been repaid is 2.33 billion that has been repaid.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu Bwana Peter Lengapian alieleza kuwa mfuko una deni linalofikia shilingi bilioni 4.8 tangu kuanzishwa kwake na kusisitiza kuwa wananchi waliopokea mikopo wanapaswa kurejesha ili mfuko uendelee kuwasaidia wengine sambamba na kuwapa mafunzo ya kujiwezesha.
Fund, we have focused more of the vulnerable in society, the youth, women and people with disability. And we have a wide, across the country reach in all the 290 constituencies. And from the statistics given earlier, we have around 4.8, which is outstanding there. This is a civil debt, and the public have to pay. We are following up. We are using the administrative officers to ensure that we are able to recover. We are also taking capacity building to this group. Not only that are we following up on them, we are also understanding the challenges they face so that